Anakitenda katika mfululizo huu mzuri. Lakini taarifa tulizo nazo tunajaribu kuzigusa nchi mbalimbali. Leo tunaongelea juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unatoka Rwanda, Ethiopia au Djibouti au Eritrea au unatoka Tanzania au magharibi au mashariki Kenya, popote unakotokea, tafadhali tutumie taarifa. Somalia, Sudani, leo katika nchi ya Kongo, katika sehemu ya mashariki, Union ya Mashariki ya Kongo, na hapa ni Lubumbashi. Jana, je, unajua mashariki ya Kongo kuna watu 244 waliobatizwa jana. Bwana asifiwe. Na halafu katika Katanga ya kusini ya Jamhuri ya Kidemokrasia alo kwa familia yako, naye Mungu atakubariki kwa namna ya pekee. Ninajua wengi wenu mnaangalia programu zetu kwa njia ya mtandao. Ikiwa unafuatilia kwa njia ya mtandao, ni vigumu kwangu kukupatia kwa njia ya mtandao, lakini kama uko hapa usiku wa leo na wewe ni mgeni hapa, wewe sio mwenyeji katika mshiriki wa kanisa hili, lakini ni mgeni, lakini nataka kupatia kitabu ambacho kilibadilisha maisha yangu nilipokuwa nijifunza neno la Mungu nilipotoka katika Ukatoliki kwenda katika Uadventista. Nisoma kitabu hiki cha Pambano Kuu. Ninataka kila mgeni uliye hapa unyooshe mkono uweze kupata zawadi hii. Nyoosha mkono wako upate zawadi hii ya kitabu hiki. Hebu wahudumu wapatieni hii zawadi ya ambayo ni binafsi kutoka kwa mchungaji Mark. Tunataka upate hii, ibariki moyo wako. Nyosha mikono, naona mikono ambayo imenyoshwa. Hebu tafadhali weka kitabu hiki katika mikono yao. Kama upo katika eneo la Nairobi, unajua ya kwamba unaweza kuketi katika televisheni na kuangalia katika mtandao, lakini nataka nikutie moyo uje hapa katika kanisa hili. Tuna sehemu kubwa ya kuketi katika na Sabato kwa kweli tunafurika, lakini kama uko popote katika jiji la Nairobi, kuna baraka ya kuangalia katika mtandao, lakini kuna baraka maradufu ukija mwenyewe. Je, tunapata baraka maradufu kwa kuja wenyewe katika namna halisia? Bwana asifiwe. Na ndio tunakwenda kuwa na maombi pekee kesho usiku kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya watu ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa. Hivyo tafadhali usikosekane, usikose fursa ya maombi hayo. Kutakuwa na baraka katika wale tunaoangalia kwa njia ya mtandao, lakini maradufu wale wanaokuja hapa katika mazingira halisia. Hivyo hapa tutakapokuwa tukizungumza juu ya kama Mungu ni mwema hivi, kwa nini ulimwengu ni mbaya hivi? Hebu tuombe kabla ya somo la leo. Baba wa mbinguni, jioni ya leo tunaongelea nguvu ya Mungu katika pambano. Tunaongea juu ya jinsi ambavyo Kristo anatupatia nguvu tunayohitaji, kwa sababu yeye ni Mungu, mwana wa Mungu, ni zaidi ya mtu mzuri, ambaye ni zaidi ya mwanafalsafa mzuri, lakini mwana wa Mungu. Lakini naomba basi uwe nasi na uwe nasi kwa namna ya pekee, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo nitazungumza nawe juu ya chimbuko au kiini cha uwezo wa kiroho cha ufunuo. Unapoingia katika kisiwa cha Patmo, iwe unatumia mtumbwi kutoka katika sehemu ya Uturuki au Ugiriki. Katika kisiwa cha Patmo kulikuwa na kile kisiwa kilikuwa kimebaki cha miamba tu, kimebaki kama kimezikwa. Katika kisiwa hiki Yohana akiwa amewekwa katika kisiwa kile, akiwa na mikono inatetemeka kwa uzee, alikuwa ametengwa na familia yake na wale aliowapenda.
Lakini pale katika kisiwa kile Mungu alimfunulia Yohana ukweli mkubwa kabisa katika kitabu cha Ufunuo.
revealed great truths of the book in the trial that he had
Yohana aliona katika changamoto alikuwa nayo pale Patmo ukaribu zaidi na Kristo. Tunapopitia majaribu katika maisha, matatizo, tunapopitia changamoto na shida,
suffering special closeness to Jesus.
kuna haya yanaweza kutusaidia kuona ukaribu zaidi na Kristo.
Never have any
Ukristo hauahidi kwamba hakutakuwa na matatizo yoyote. Yesu hakusema ya kwamba unijie, uje kwangu nawe hutakuwa na matatizo yoyote. Yeye aliahidi ya kwamba ukiwa kwangu nitakuwa pamoja nawe katika tabu zote na nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho wa ulimwengu. Hivyo Yohana aliandika katika Yohana sura ya kwanza fungu la 9.
John, you are in tribulation.
Yohana sura ya kwanza fungu la 9. Na mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Yeye Yohana anasema mimi ni mwenza wenu katika taabu.
When we go through suffering,
Tunapopitia matatizo, tunapopitia taabu, safari inapokuwa ngumu, tunaye mwenza katika taabu.
long, when the mountain is high, character, some suffering in their life.
Kila mtajwa katika Biblia alipitia matatizo maishani, lakini Kristo alikuwa pamoja naye.
John said,
Hebu angalia Yohana anachosema.
in tribulation,
Anasema nilikuwa na mwenza katika taabu, kulingana na neno la Mungu. Unaposimama kwa ajili ya neno la Mungu leo, unaposimama kwa uthabiti kwa ajili ya Kristo, utapitia matatizo, lakini Kristo atakuwa pamoja nawe. Kitu gani kilimwezesha Yohana kupitia katika taabu ile? Ni kitu gani kilichompatia imani inayodharau mauti?
Bible character
Kitu gani kiliwawezesha hawa watajwa katika Biblia kuwa na nguvu kiasi hiki? Yohana akiandika. Yohana anatuambia kitu kinachotupatia nguvu ya kiroho katika nyakati za taabu, za majaribu.
gives us
Katika kisiwa kile, Yesu hakika alitokea kwa Yohana. Naye Yesu akamwambia katika maneno ambayo yananukuliwa katika Yohana Ufunuo sura ya kwanza fungu la 17 na 18, usiogope. Unapopitia matatizo usiogope.
problems,
Unapokuwa na matatizo usiogope.
challenges,
Unapokuwa na changamoto usiogope. Yesu akamwambia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ni yule ambaye niliishi nikafa, na tazama ni uhai milele hata milele na milele.
and the last. We need not fear.
Kwa nini tunaogopa katika taabu?
That we not fear
Kwa nini hatuogopi?
because Jesus
Hatutaji kuogopa katika taabu, kwa sababu Yesu Kristo yu hai, naye huyu Kristo aliye hai atatupa nguvu, atatupa uwezo.
what our text says,
Lakini mwangalia lile fungu linachokisema.
I am
Yesu anasema, mimi ndiye ninayeishi na ni hai hata milele na milele. Kristo anachokisema ni hiki: yeye ni wa kwanza na wa mwisho, yeye ni wa milele, hakuwa na mwanzo na wala hatakuwa na mwisho. Yesu tunayemtumikia sio tu mwalimu mzuri, ndiyo kweli ni mwalimu mzuri, yeye siyo mwanafalsafa tu, ingawa kwa kweli ni mwanafalsafa, sio tu mtu wa dini, ingawa kwa kweli ndiyo hivyo. Yeye ni zaidi ya hivyo. Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni Mungu,
was resurrected
ambaye aliingia katika kaburi lakini alifufuka kutoka katika wafu. Yeye Kristo alifufuka kutoka katika wafu. Yeye ni zaidi ya mwanadamu. Yeye kwa kweli ni Mungu. Ikiwa Yesu Kristo alifufuliwa kutoka katika wafu, ana uwezo na nguvu dhidi ya mauti. Siku moja nilikuwa nahubiri katika ukumbi wa Kremlin kule Moscow.
their meetings
Ni pale ambapo chama cha kikomunisti kilikuwa na mikutano kila msimu, na pale ndipo ambapo Khrushchev, Chernenko na viongozi wa kikomunisti walikuwa wakitoa matamko yao, lakini ilikuwa ni pale.
speaks there now.
Na hata sasa kiongozi yule Putin anakuwa akizungumzia pale. Nikazenena juu ya ufufuo wa Kristo, na nikaenda katika kaburi la Lenin Nikasimama mbele ya Kremlin, nikaangalia lile jeneza la kioo la Kremlin, la Khrushchev, Lenin, na nikaona kabisa, nikasema Lenin amekufa, yuko katika kaburi, lakini Kristo yu hai. Kristo amefufuka kwa kweli na hakika. Na mtu mmoja akapiga kelele akasema, tunataka kurejea katika ukomunisti.
Audience yelled, carry him out, carry him out.
Na mara ile ukumbi wote ukarindima, mbebe nje, mtoe nje, mtoe nje, kwa sababu Kristo amefufuka, amefufuka kwa kweli. Yesu amefufuka kutoka katika wafu, ana nguvu dhidi ya mauti. Kama Yesu kweli ni Mungu, kutoa uzima wa milele ni jambo hakika. Kutoa uzima wa milele ni jambo hakika. Ikiwa Kristo anafanya miujiza katika maisha na akaenda katika mauti, katika kaburi na kufa, kwa sababu shimo na giza na kusingekuwa na nuru tena. Kila mtu unayemjua
Has died,
ambaye amekufa
has not yet come out of the grave.
hajatoka kaburini,
Because of Jesus Christ,
lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, yule mume uliyemzika, yule mke uliyemzika, yule mtoto uliyemzika, sisi tunaoishi kama Wakristo tuna tumaini ya kwamba siku moja Yesu atakuja. Siku moja huyu Kristo ambaye ni Mungu aliyemshinda Shetani, aliyefufuka kutoka kwa wafu, huyu Kristo ambaye ni Mungu atawaita wapenzi wetu walio katika makaburi, kwa sababu tayari ameshinda kaburi. Lakini lipo jambo lingine juu ya huu uwezo wa Mungu wa Kristo. Kama Yesu kweli ni Mungu, anaweza kubadili maisha yetu. Unaweza kusoma falsafa ambalo linaweza kuvutia mawazo yako, lakini halitabadilisha maisha yako. Waweza kusoma juu ya maadili mazuri, inaweza kujenga mawazo yako, lakini halitabadilisha maisha yako. Lakini unapomjia Yesu, hii ni tofauti na Mohamed na Buddha na viongozi wengine wa kidini. Hawa wote hawakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Lakini kuna jambo fulani juu ya huyu Kristo ambaye tunapomjia na kufungua mioyo yetu katika nguvu ya Mungu, kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu inaingia ndani yetu na kutubadilisha. Ni kitu gani kilitoa imani kubwa hivi kwa wanaume wale na wanawake waliofungwa gerezani na wakawa tayari kukabiliana na mauti? Kitu gani kiliwapa imani kwa wale Wakristo ambao walikuwa tayari, walikuwa radhi kutupwa kwa simba? Ni kwa sababu walijua Yesu ni zaidi ya mtu mwema. Yeye alikuwa bora
Divine Son of God,
kuliko mwanafalsafa. Ndiye yeye peke yake anaweza kubadilisha maisha. Nguvu yake ya kufufua yaweza kutubadilisha pia. Sijui uko wapi. Unaweza ukawa katika kijiji cha ndani kule Tanzania. Unaweza kuwa katika jiji lililosongamana la Kigali.
the Democratic
Unaweza ukawa Lubumbashi, unaweza ukawa pale Mwanza, unaweza ukawa pale katika sehemu za kusini mwa Tanzania. Unaweza kuwa unapambana na tatizo fulani maishani mwako, lakini usiku wa leo
Divine Christ,
Kristo ambaye ni Mungu anaweza kufikia kupitia kwa television hiyo, kupitia katika mtandao huo, kupitia katika YouTube hiyo, na hata katika wale tulio hapa katika ukumbi huu mubashara, yeye anaweza kubadilisha maisha. Ile minyororo inayotushikilia, inayotufunga, inavunjwa. Yesu anatuokoa kutoka katika vileo na madawa ya kulevya. Anaweza kutuweka huru na uasherati, bado anaweza. Anaweza kutuweka huru kutoka katika hali ya utumwa wa mambo ya mali na fedha. Yeye anaweza pia kutuokoa kutoka katika hali ya kuzoelea mambo ya kidini. Umechoshwa na dini na mambo ya kidini, unatamani, unapenda, umezidishwa katika mawazo yako, umebobea katika filamu na mambo yapelekana na kusogoa kusikojenga. Lakini unapokutana naye anabadilisha kwa namna inayoweza kukufanya upende mambo ya kimbingu. Unaposoma mambo ya unabii yanakujengea ujasiri katika huyu Yesu. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 aya 38, Yohana 6:38, anaposema nimekuja kuyatenda mapenzi yake, nimeshuka kutoka mbinguni. Katika aya 38 anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake alinipeleka. Unabii huu unatuelekeza kwamba Yesu kwa kweli alikuwa Mungu. Kuna mtu ambaye alifanya takwimu, akaangalia unabii wote katika Agano la Kale juu ya Yesu. Unajua maisha ya Yesu yaliandikwa, mambo ya Yesu yaliandikwa kabla, na yeye ni mtu pekee ambaye wasifu wake uliandikwa kabla ya kuzaliwa kwake. Daktari James Strang aliangalia unabii huu katika Agano la Kale, na alipouangalia unabii akajiuliza, kuna uwezekano gani wa kitakwimu ya kwamba unabii huu wa Agano la Kale unaoeleza juu ya Yesu Kristo kwamba ni Mungu, unawezekanaje ikawa kwamba unabii huu umetimia? Je, upo tayari kwa ajili ya namba ya takwimu hizi? Hebu niambie, ngoja niambie, naomba urudie nambari hii. Oh, moja katika mimi siwezi kuifikiria. Mimi siwezi kuifikiria.
These prophecies are absolutely incredible.
Huu nabii sio wa kawaida. Unabii unazungumzia mahali atakapozaliwa, namna atakavyozaliwa, namna atakavyosalitiwa, namna atakavyokufa, vyote hivi kabla ya kuzaliwa kwake. Miaka 500 kabla, miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwake. Miaka mingapi kabla ya kuzaliwa? Miaka 500. Mika sura ya 5 fungu la 2 anasema Bethlehem, kutoka, anasema Bethlehem, kutoka kwako atatokea yeye ambaye ni mtawala baada yangu. Kulingana na Mika, miaka 500 kabla ya kuzaliwa. Tunafahamu ya kwamba nyumbani alipokulia ni Nazareti, ambayo ni kilomita 150 hivi kutoka Bethlehem. Kwa nini mwanamke ambaye alikuwa na umri, alikuwa na ujauzito wa miezi 9, asafiri kilomita 150, maili 90?
I know strong.
Ninajua wanawake wa Kiafrika ni wana nguvu sana.
African women,
Ninajiuliza, je, wanawake wote wa Kiafrika wameweza kuendeshwa katika punda maili 90 katika juma unakwenda kujifungua?
too many hands
Siwezi kuona mikono mingi.
in the divine
Sasa angalia, katika majaliwa ya kimbingu ya Mungu, Mungu alimleta Mariamu na Yusufu.
Mary and Joseph. Why didn't she deliver halfway through the journey?
Kwa nini asijifungue njiani?
Why is it the very night
Kwa nini? Kwa nini kwamba usiku ule Yusufu na Mariamu walipofika Bethlehem,
came because of a decree of
kwa sababu ya tamko la Kaisari, kwa nini katika usiku ule ule alimzaa Masihi?
very night prophecy in
Ni kwa sababu ya unabii katika kitabu cha Mika miaka 500 kabla kukuambia wewe na mimi ya kwamba Kristo ni Mungu, na hivyo unabii unatoka kwa Mungu.
something about the
Una kila mmoja anayeandika wasifu anaandika juu ya uzuri wa familia ya yule ambaye anakwenda kuzaliwa.
verse 14,
Isaya sura ya 7:14 inasema, tazama bikira atajifungua mwana na jina lake ataitwa Emmanuel. Hebu niambie, jina Emmanuel linamaanisha nini? Mungu kati yetu, Mungu pamoja nasi. Hivyo huyu bikira angekuwa na ujauzito ambao angezaa mwanaye.
180,
Na hii unabii ni miaka 680 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ilitabiriwa hivyo na Isaya kwamba angezaliwa kupitia kwa bikira.
he was
Alizaliwa kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Mary's
Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Mariamu na Mungu akawa ameingia pale, na hivyo wale malaika akamjia akamwambia, umebarikiwa Mariamu, utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu.
appears to her did
Ilikuwaje? Biblia ilijuaje?
years before Christ that
Miaka 500 kabla Yesu atazaliwa Bethlehem. Biblia ilijuaje miaka 680 kabla kwamba atazaliwa kupitia kwa huyu bikira? Hivi vitu vinakuja pamoja. Kristo ni zaidi ya mtu mwema. Kristo ni zaidi ya mwanafalsafa wa kimaadili. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Hata malaika wanaosema wakizungumza na wale wachungi katika Bethlehem, mtukufu kwa Mungu aliye juu sana.
one of the oldest prophets,
Lakini unabii ulio wa muda mrefu sana uliowahi kutolewa juu ya Yesu Kristo unatolewa katika kitabu cha Hesabu. Hesabu iliyoandikwa na miaka 1500 kabla ya Kristo. Hivyo ni Hesabu sura ya 24
star shall
inasema aya 17. Hesabu 24:17 inasema nyota itatokea katika Yakobo ambayo anasema itaongoza watu kutoka mashariki, watu ambao wamekuwa wakijifunza unabii.
men and women
Hivyo hawa wanaume na wanawake wenye hekima bado wanajifunza unabii leo, wanaongozwa na nyota ya neno la Mungu ambalo neno la Mungu linalong'aa. Wakaja Bethlehem.
Moses
Musa alijuaje miaka 1500 kabla ya tukio ya kwamba nyota Ingeongoza wenye hekima kutoka mashariki mpaka mahali halisi pa kuzaliwa kwa Kristo.
from the east, It's not only
Lakini zipo unabii katika maisha, unabii ambao ulitimizwa, ambao zimetimizwa katika undani wake, katika uhakika na usahihi wa juu ambao usingewezwa kwa namna yoyote kutungwa.
prophecies that were fulfilled detail, 1 and 2.
Na hivyo tunaona katika kitabu cha Isaya 61 fungu la kwanza, Mungu amenitia mafuta, Roho wa Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, na hivyo amenituma kuponya waliovunjika mioyo.
Hearted. Poverty,
Unajua, unabii,
sign of God's displeasure.
umaskini sio ishara ya kutopendezwa na Mungu, lakini inaweza kuwa ishara ya mazingira ambayo tumezaliwa kwayo.
Environment, to comfort you.
Lakini Mungu au Yesu anahubiri habari njema kwa walio maskini, kwamba nimekuja kukufuta machozi, sitakuacha. Katika Waebrania 13 fungu la 5, katika Mathayo 28 fungu la 20, ni dhambi zako zitasamehewa, utapata nguvu katika Kristo. Unaweza kuwa na tabasamu machoni mwako na usoni mwako. Yesu anasema nimekuja kuponya waliovunjika mioyo, mwanamume na mwanamke ambaye mtoto wake alikufa katika ajali. Nitakuponya moyo wako na utamwona mwanao tena. Wewe ambaye mmeo anahangaishwa na saratani, unakuja kila siku jioni unasema, Yesu anasema nimekuwa nikiponya waliovunjika moyo, nimelifanya hili kwa karne zote. Yesu daima hajashindwa vita dhidi ya mauti. Anaponya waliovunjika mioyo, anatangaza uhuru kwa waliofungwa, anafungua malango ya gereza kwa waliofungwa, walioshikiliwa na tumbaku na vileo na namna zote za uraibu pamoja na hata uasherati. Bwana anatangaza uhuru kwa waliofungwa. Bwana asifiwe. Yeye bado ni Mungu, yeye anaweka huru waliofungwa. Yeye bado anaweka watu wanaume na wanawake huru. Uhalisi na uhakika wa hicho, Yesu Kristo kwa kweli ni Mungu na anafungua malango ya dhambi, anawaponya, anaponya. Aliponya wakati ule, anaponya sasa. Aliponya wakati ule, anaponya sasa. Alifufua waliokufa wakati ule, na siku moja anakuja tena kufufua waliokufa tena. Unawezekana ukawa ulilizika mpenzi wako katika kaburi lisilojulikana. Unaweza kulitembelea
And put flowers
na kuweka maua wakati mwingine mnavyofanya, lakini unatazama mbele katika siku ambayo utamuona tena.
to the day.
Lakini siku moja, mama, utamuona yule mtoto tena, utamuona yule mwana na utamuona yule mume au mke tena.
Day you're going to see that Jesus
Yesu Kristo, sababu aliyofanya kutamka kwa Lazaro, Lazaro toka nje huko.
called the name of Lazarus,
Kwa nini Yesu alitamka jina la Lazaro? Ni kwa sababu kama asingelitamka jina la Lazaro, kila mtu aliyekufa angetoka.
would have come forth.
Lakini Yesu alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu ili adhihirishe ya kwamba Kristo aliye hai, ambaye ni Mungu, kile awezacho kufanya kwa mmoja aweza kufanya kwa kila mtu.
But forever.
Kwa sababu hiyo, ufufuo wa Lazaro ni uthibitisho uliochanya ya kwamba Yesu ni zaidi ya mtu mwema, zaidi ya mwalimu mzuri, zaidi ya mwanafalsafa mwenye maadili, lakini Mungu au mwana wa Mungu aliye hai.
4 hours of Christ's life.
Na unajua unabii wa saa 24 za mwisho za maisha ya Kristo, unapoangalia mambo yaliyotokea katika maisha yake katika hatua za saa 24 za mwisho, zinaangalia katika, zinaonesha kwa namna ya pekee. Unaangalia nami pale Yerusalemu, unaweza kuangalia mambo yaliyo pekee ambayo unabii usingekutimia kwa namna nyingine isipokuwa yametoka kwa Mungu. Katika ule usiku ule wa mwisho alipouvunja mkate na kula na wenzake na wanafunzi wake, alisema, mmoja wenu atanisaliti. Na kumbuka, Zaburi iliandika miaka 1000 kabla ya Kristo.
Friend would betray Jesus, not an enemy.
Yeye Daudi angejuaje ya kwamba rafiki atamsaliti Yesu? Zaburi ya 41 fungu la 9 asema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Hivyo rafiki wa karibu anapokula mkate na Kristo angemsaliti Yesu Kristo. Vivyo hivyo kile ambacho kilitokea katika ule mlo wa mwisho, Kristo alisalitiwa kwa kiwango gani? Kwa kiasi gani cha fedha?
Betrayed for 30.
Alisalitiwa kwa vipande 30 vya fedha. Hebu angalia unabii huu katika Zekaria ambayo ni miaka 600 kabla ya Kristo. Zekaria 11 fungu la 12 anaposema walipima kwa ajili ya ujira wangu vipande 30 vya fedha. Hii ilikuwa ni bei ambayo iliwekwa kwa ajili ya mtumwa. Sasa inakuwaje katika siku za Kristo
That 500
ya kwamba miaka 500 baada ya Zekaria, ya kwamba bei ya mtumwa ingekuwa vipande 30 vya fedha?
Today, in, say, Nairobi,
Sasa nikupe mfano. Ikiwa chakula kingegharimu leo hapa Nairobi kama ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, je, kingekuwa bei ile ile?
food prices have gone up, haven't they?
Bei ya vyakula imepanda juu.
Remain constant.
Hivyo bei ya vyakula haibaki kwa ile ile. Ingewezekaje naje Zekaria kujua miaka 500 kabla bei halisi ya mtumwa katika wakati wa Kristo miaka 500 baadaye? Hakuna namna ambayo angeweza kujua hivyo. Ni kwa sababu Mungu anaweka uthibitisho ya kwamba mwanaye Yesu Kristo ni zaidi ya mtu mwema,
More than an ethical philosophy.
ni zaidi ya mwanafalsafa mwenye maadili, ya kwamba ni Mungu. Na hiki ndicho kinachotokea hapa, vipande 30 vya fedha. Na kwa kweli unabii unakwenda kwa undani zaidi. Hivyo nikachukua. Hivyo Yuda anasemwa katika Zekaria 11:13, anasema nikazileta katika nyumba ya Bwana ili kununua eneo la mfinyanzi.
To buy a potter's field. First, the amount that
Kwanza kiwango ambacho Kristo angeuzwa kwacho, na pili matokeo ya hicho, na kwamba Yuda angekuja na kuzitupa katika sakafu ya hekalu la Bwana, na wale makuhani wasingependa kuchukua ile fedha kununua sehemu ile ya ufinyanzi. Na hicho ndicho kinatajwa katika Mathayo sura 27 fungu la 5, anapoeleza kile halisi ambacho Yuda alikifanya kilichotabiriwa na Zekaria miaka 500 kabla. Na anasema katika Mathayo 27 fungu la 5 ya kwamba anasema akatupa vipande vile, akavitupa katika hekalu, akaondoka. Na hivyo wakafanyaje? Wakafanya kile, wakavitoa vile vipande, wakasema si halali kuviweka katika sanduku la sadaka kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya sanduku, wakavitumia kununua konde la mfinyanzi. Isaya anasema katika Isaya 50 fungu la 6 anasema niliwapa mgongo waliompiga, Mashavu yangu kwa waliovuta, waliong'oa ndevu zangu.
those who struck out my beard. The high priest across the face.
Hiyo ni Isaya 50 fungu la 6. Wanapotuma, wanapovuta yale meno, wanapofanya kila kitu. Isaya 50 fungu la 6. Sikuficha uso wangu kutokana na aibu na kutemewa mate.
Divine Son of God spoke in worlds
Yeye aliyetamka ulimwengu ukawepo. Yeye aliyetamka jua, mwezi na vyote vikaumbwa. Yeye aliyenena na dunia ikawa imefunikwa kwa uoto wa asili. Aliyetamka miti ya matunda ikainuka na maua yakainuka. Wakachukua huyu mwana wa Mungu wa mbingu, wakamweka katika msalaba, wakachukua
metal the snap
ule mjeledi wakamchapa. Hebu sikiliza akichapwa, wale askari makatili. Hebu sikiliza wanapomchapa katika kiuno chake. Hebu tazama wanapovuta
the flesh
jinsi ambavyo wanavyong'oa ngozi yake kwa kutumia ndoano iliyokuwa katika mwisho wa ule mjeledi. Angalia damu inapotirika usoni, angalia mgongo uliocharazwa, angalia damu inapotiririka. Nani huyo anayeteseka hivi? Nani huyo anayeonekana na uso wa huzuni? Nani huyo ambaye anaonekana na damu itiririkayo katika mashavu yake?
flowing from his
Huyu nani huyo anayetirika damu mgongoni? Ni Yesu, Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye kwa jina lake kila malaika naimba sifa, yeye ambaye kwa ajili yake kila malaika wanapaa, ambaye hana mwanzo wala mwisho.
Son of God. Their way, beginning,
Ni nani huyo anateseka? Ni Yesu. Na kwa nini anateseka? Anateseka kwa ajili ya dhambi zako, anateseka kwa ajili ya dhambi zangu.
dying for good cause.
Sio kwamba ni mtu anayefia dini kwa ajili ya kusudi jema, sio mtu mwema tu.
Merely a good
Ni mwema mtu, ni mtu mwema, lakini ni zaidi ya mtu mwema, anaamini. Sio mtu anayeamini tu kwa kile anachoteseka kwacho. Huyu ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anastahimili mateso haya kwa ajili yako na mimi. Na katika siku ile Pilato anamleta pale katika ukumbi ule, anapouliza ni nani aachiliwe huru, ni Yesu au huyu Baraba?
brings him out.
Wale wanapiga kelele na kusema tupatie Baraba, usimwachie Yesu, hebu mweke huru Baraba. Unajua watu wanaweza kuita Kristo, anaweza akasababisha kuwa na kujitoa, kujinyima. Huyu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anaita watu wanaojitoa, anakuhitaji ufanye uamuzi wa milele kwa ajili yake. Usiku wa leo, je, utamchagua Yesu Kristo au utamchagua Baraba?
Choose Christ.
Maelfu kabla
Preached.
Daudi alihubiri, alitoa unabii ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai atawambwa msalabani.
Verse 16.
Alisema katika Zaburi ya 22 fungu la 16 kwamba
My hand. Stoning was
walipigilia misumari na kuchana mikono yangu na miguu yangu. Unajua Yesu Kristo anatabiriwa na Daudi
in the days of Jesus, the Roman
katika siku za Kristo, lakini Daudi alijua ya kwamba Yesu atasulubishwa, sio kupigwa mawe, jambo ambalo lilikuwa kawaida wakati wa Daudi, lakini hakuliweka hivyo kwa kulingana na wakati wake.
crucified, stoned,
Tuimbe pamoja tunapoimba kama ombi.
God in your life right now. Let's sing together. Amazing.
Hebu tuimba pamoja.
Sing together.
The saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now.
Was grace that taught my heart to fear.
Ilikuwa neema iliyofundisha moyo wangu kuogopa, na hiyo neema imeondoa hofu zangu. Neema hii ambayo ni ya thamani sana ilionekana saa ile nilipoanza kuamini.
Now, before we sing this next verse, I just want to
Sasa kabla ya kusoma na kuimba wimbo katika fungu linalofuata, katika kupitia katika hatari nyingi nimekuja, lakini ni neema iliyonileta kwa usalama mpaka hapa, itaniongoza mpaka nyumbani. Je, unaamini ya kwamba neema yake itakufikisha nyumbani? Kama upo hapa umebeba mzigo, neema yake itakufikisha nyumbani. Wakati tunapoimba fungu hili linalofuata, tafadhali tembea. Ninataka umwambie Yesu huo mzigo ni mzigo gani, na uweke chini miguuni pa Yesu. Unaweza kuwa unakabiliana na tatizo la kifedha, tatizo fulani, tatizo la kifamilia. Nataka uje hapa na umwambie juu ya tatizo hili. Hii itakuwa ni ombi lako. Hii neema itashuka na kugusa mtu fulani leo. Itakugusa mtu fulani leo. Wewe tunapoimba fungu hili, weka mzigo wako miguuni pa Yesu. Yupo ambaye umekuwa ukiwaza juu ya kubatizwa, umefikiri juu ya kubatizwa tena kwa sababu ulitanga mbali na upendo wa Yesu hapo awali. Tembea, njoo. Kwa nini urejee nyumbani na mzigo wako? Licha ya matatizo na changamoto nyingi, matatizo na changamoto nyingi, nimekuja, nimekuja, nimekuja.
When we've been there 1,000 years,
Tukiwa tumefika pale, kwa tumekuwa pale miaka 1000.
Kuwa na namna pekee ya kuimba neema ya Mungu kuliko pale ambapo tulianza kuamini.
Let's go back to the first verse. Amazing grace, how sweet the sound.
Amazing grace, neema ya ajabu ni tamu kusikia, ambayo
Wherever you are tonight, you may come to the screen. Wherever you are tonight, if you're in your living room, kneel down. Open your heart to Jesus right now. Give him your burden right now.
But now I'm found, was blind, but now I see.
Now, this is a very special moment for those of you that have
huu ni wakati na fursa ya pekee kwa wale ambao mmekuja.
I want you to forget about everybody else.
Ninataka umsahau mtu mwingine yeyote sasa. Nataka uinamishe uso wako
And in your own heart,
na moyoni mwako binafsi mwambie Yesu juu ya mzigo huo uliokuleta na mpatie.
Now, if we give Jesus our burden, who has it?
Sasa tukimpatia Yesu mzigo wetu, nani sasa nao? Bado tunabaki nao ikiwa tumempatia Yesu? Ikiwa tunampatia Yesu mzigo, nani anayekuwa nao sasa? Anakuwa nao Yesu, tukiungama dhambi zetu kwake. Hivi tunaendelea kubeba ile hatia? Hapana. Kama tunampatia tatizo letu, je, atalifumbua? Atalitatua? Inamisha uso wako na hebu tuwe na muda mtulivu. Nataka uombe. Hebu muombe Yesu tu, muombe, muombe. Mungu ananena katika utulivu. Katika ulimwengu uliojaa kelele, mara nyingi mambo yaliyo makubwa sana maishani yanatokea katika nyakati za utulivu kama huu. Mwambie juu ya mzigo yako. Hebu hisi mikono ya Yesu ikikuzingira. Hebu ruhusu sauti yake isikike ndani yako akikwambia, ni mwanangu, wewe ni binti yangu, sitakuacha, sitakuacha. Baba yangu wa mbinguni, hapa ni kaka zangu na dada zangu,
They have come to this altar.
wamekuja katika mandhari hii. Maelfu ya watu katika Afrika wamekuja.
Tonight we sense that you are divine,
Usiku wa leo tunahisi na kujisikia ya kwamba wewe uko hai.
alive. That Christianity is not some make-believe.
Lakini Ukristo sio namna fulani ya falsafa ya Kikristo inayofanya kuamini watu, lakini kufungua mioyo yetu kwa Kristo ambaye ni Mungu.
Jesus, you know each.
Yesu, unajua kila mtu,
You know their name.
unajua kila mtu kwa jina lake.
Their burden.
Beba mzigo wake.
Lift their spirits,
Hebu inua mioyo yao, watie moyo, watie moyo.
their hearts. May we know
Hebu tujue usiku wa leo
that you're by our side.
ya kwamba uko upande wetu. Tunapoondoka katika madhabahu haya, hebu tusaidie tuondoke tukiwa na furaha mioyoni mwetu,
Lives
tukiwa na maisha ambayo yametolewa kikamilifu kwako. Bwana, tunaachia mizigo yetu hapa. Hebu ondoa wasiwasi wetu na utupe amani.
I pray in Jesus' name.
Naomba katika jina la Yesu, amina.
There may be those of you that have come tonight
Yawezekana mpo ambao mmekuja usiku wa leo Kwa ajili ya ubatizo au kubatizwa tena.
And I'd like your desire, if that's the reason.
Sasa naomba nikuulize kama hiyo ndio sababu uliokuja.
Some came to pray.
Wengine wamekuja kwa ajili ya ombi, lakini kama umekuja kwa ajili ya ubatizo, hebu nyoosha kadi, nyoosha kadi.
But if you've come hold up a card, because we're having
Hebu nyoosha mkono upewe kadi, kwa sababu tunakwenda kuwa na ubatizo.
one. Take a card for baptism or rebaptism, okay?
Hebu tafadhali, hebu nyoosha mkono.
God bless you tonight.
Mungu akubariki.
Before we go off the air,
Kabla hatujatoka hewani,
tomorrow night, another powerful night.
kokote pale ulipo kutakuwa na nguvu.
Did you folks come to the altar? Did you get a double blessing tonight?
Je, kama umekuja hapa uje ukupokea baraka maradufu?
Say, you get a double. Would you like more people to get a double blessing?
Je, unatamani wengine wapate baraka maradufu?
Be sure to come tomorrow night right here.
Hebu hakikisha unakuja hapa tunapozungumza neno la Mungu.
Get a double blessing. On. Bad.
Je, Mungu kama ni mwema hivi, kwa nini ulimwengu unakuwa mbaya hivi?
Session again. Don't miss tomorrow night.
Kesho usikose.
The Spirit of God is coming
Roho wa Mungu anashuka hapa.
too far away.
Kama uko mbali sana, utapata baraka kadri Bwana anavyoona kule ulipo, lakini unapata baraka maradufu wewe unayeweza kuwa hapa.
Blessing possible on the internet. God bless you.
Barikiweni. Barikiweni.
Thank you very much. Thank you very much for being with us through that session.
Asanteni kwa kuwa nasi.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you for heeding to the call.
Asanteni kwa kuitikia wito.
Keep praying. We'll praying for you.
Tutaendelea kukuombea.
Calling our call numbers on your screen below, or you can visit us physically at our second floor building located at New Life Seventh Day Adventist Church.
Endelea kuwasiliana nasi katika nambari tunazoziweka kwenye kiambaza, jumlisha 254 729 270 701.
Prayer band is there, ready for you to counsel you, pray with you.
Hizo ni namba za WhatsApp. Tafadhali wasiliana nasi.
So don't shy away from sharing your story to Christ.
Hivyo tafadhali usikae mbali, usikae mbali na wasiliana nasi na
Don't shy away and talking to our
We want also the life audience at the New Life SDA Church.
uje na kupata ushauri nasihi. Tunawatia moyo pia wale ambao wanaweza kuja katika ukumbi huu na katika kanisa hili na kuwa hapa mubashara.
Be with us in the session. We want thank you so much always to stream and get to with us been able to learn.
Hivyo unaweza kuhusiana nasi. Hivyo katika yale ambayo hukuyasikia, unaweza ukarudi katika YouTube na kusikia kile ambacho tumejifunza katika siku ya leo.
Feedback come We want to thank you so much for your genuine, loving feedback you've been able to share with us.
Hivyo tunashukuru kwamba tutashirikiana nawe katika mfululizo wa matoleo yanayokuja.
We are glad to share with you through the session this beautiful day going of September 2023.
Hivyo tunapoendelea mpaka tarehe 16 mwezi huu wa Septemba, tunakutia moyo usikose.
And we encourage Nairobians to come to the live event, come to the live venue, tag along friends.
Njoo nasi ikiwa upo Nairobi au unaweza kuwa hapa, umekaribishwa kuwa katika ukumbi na kanisa hili na kuhusika katika mkutano huu mbashara.
This is for you. There is hope for Nairobi and definitely hope for the whole of Africa. So we have Kendu Adventist Hospital.
Karibuni sana.
Inu karibuni.
Kendu Hospital Choir ipo tayari kumtukuza Mungu kwa wimbo. Barikiweni, barikiweni sana.